Kama hutaki kufanya na maamuzi, kwepa nafasi ya uongozi. Unatafuta nafasi ya uongozi nyanja yoyote, jiandae kufanya maamuzi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Na Biblia inazungumza kwenye Waibrania sura ile ya 5 mstari wa 14, chakula kigumu ni cha watu wazima, watu ambao wamezoesha akili zao kwa kutumiwa, wanaweza kupambanua mema na mabaya, then they make a decision. Maana yake ni kwamba zile akili, unapokuwa kiongozi, kuna aina ya chakula utakachopewa. Hutapewa tena maziwa yasiyogoshiwa, utapewa chakula kigumu ili kikufikishe mahali ambapo akili zako kwa kutumiwa. Maana yake unapewa hicho chakula, unakiingiza kwenye mazoezi ili kwa kutumiwa ufike mahali pa kujua namna ya kupambanua mema na mabaya. Unapokuwa mwanaume kibibilia, una nafasi ya uongozi, unayo. Na kati ya kitu kimojawapo unachotakiwa kuchukulia umuhimu ni kujizoeza na kujifunza kufanya maamuzi. Kama unafikiri natania, jaribu kuzungumza na wakina mama, hasa walioolewa. Mume anapokuwa mzito kufanya maamuzi ni frustration kubwa sana kwa mwanamke. Anaweza asikwambie, lakini ujue anachokuombea. Mungu mpe uwepesi wa kufanya maamuzi. Nimemwambia tujenge nyumba, mwaka unapita, mwaka wa pili, kila akizungumza, tusubiri kidogo, tusubiri kidogo, tusubiri kidogo, tusubiri kidogo. Kunakuwa na uzito fulani wa kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi kabisa, na tatizo liko kwenye akili. Biblia inaita tatizo hilo bumbuazi ya moyo. Biblia inapozungumza juu ya moyo haizungumzii juu ya roho, inazungumza juu ya nafsi, kama hujajua tafsiri yake. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote na kwa mwili wako wote. Maana yake mpende kwa nafsi yako, ndile neno lile moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bumbuazi la moyo maana yake unakuwa mzito kufanya maamuzi. Na uzito wa kufanya maamuzi ni akili zimebanwa. Kama hazijabanwa, hazijafanyishwa mazoezi ya kutosha. Kama zinafanyishwa mazoezi, aina ya chakula inachokula haikuandai kwa ajili ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi, wale wa baba mlioko hapa mnaweza mkaelewa. Fikiria umeoa, Mungu amekusaidia ukapata watoto 10. Wamekuwa. Ghafla wazazi wako ni watu wazima, kwa hiyo wewe ndio umechukua jukumu. Maamuzi yote wanakutegemea wewe. Una kampuni, wewe ndio director, ndio mwanzilishi, wanakutegemea wewe. Kanisani ni mzee wa kanisa au kiongozi wa fellowship au kiongozi wa kwaya au ni msaidizi wa mchungaji. Kuna kazi umepewa pale, ni kiongozi. Inawezekana huko kwenye siasa unapewa na nafasi fulani kwenye siasa ya uongozi. Unaweza ukajikuta una maeneo 10, 15 ambayo kila siku yanakutegemea ufanye maamuzi. Alafu cheki eneo litakaloumia ni lile ambalo hakuna mtu anaweza akakufanyia vurugu, ni nyumbani. Kwa sababu kanisani unaweza ukabadilishiwa, ukanyang'anywa uzee wa kanisa. Kwenye chama unaweza ukaondolewa akapewa mwingine hiyo nafasi. Kampuni yako inaweza kufa. Lakini nyumbani Hakuna mtu atakayekuuliza. Kwa hiyo eneo ambalo litakuwa la mwisho kulifanyia maamuzi ni nyumbani kwako. Kama unafikiri natania, itisha kikao leo jioni, itisha mke wako na watoto, alafu mzungumze hiyo kitu ya maamuzi. Utashangaa kitu watakachokuambia, mradi usiwe mkali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usije ukafikiri.